Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony, naweza kupata chai?
Ya, ndio Karo. Chai na nini?
Naweza pata keki pia?
Chai na keki.
Naam.
Sawa.
Asante. Tony, nimesema chai na keki.
Karo, hii ni nini?
Tony, jamani, hii si ni mkate. Nimesema keki.
Sawa sawa basi.
Hala. Tony, nimesema nataka chai na keki. Nimesema
Kamau! Yes, Tony. Mkate na chai.
Asante sana Tony.
Karo, ulikuwa unataka chai na keki?
No.
Haya.
Oi. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Nairasirasa katika kaunti ya Narok.
Jina langu ni Allan Koipa. Mimi ni mzee mfugaji na kulima kiasi, ili tuone ni kitu gani inaweza kutufaidi ndio tuendeleze.
Mimi naitwa Koipa David, ninafanya ukulima, haswa ukulima wa mifugo na vile vile shambani.
Bwana David na Allan, baba na mwana.
Karibuni sana.
Kukutana nanyi na kufanya kazi.
Kabla hata tujaendelea, eba soba.
Sobo oleng.
Unaona?
Umejifundisha?
Nikwambia mimi niko mbele. Sasa nitakuja kwake baba.
Sasa.
Mzee Allan.
Karibu.
Habari ya hapa?
Hapa ni kuzuri.
Kuzuri sana?
Kwa wazima kabisa.
Na hali ya anga haswa huwa vipi huku?
Hali ya anga huku huwa ni kadri. Hii mabadiliko ya hali ya anga imetuletea changamoto.
Kuna changamoto kwa mifugo Bwana Daudi.
Kuna magonjwa kadhaa wa kadha ambaye zinaathiri mifugo wetu. Kunaponyesha sana, unaona mifugo kidogo wanaathirika, wanapata magonjwa ya miguu na vile vile wanapatwa pia na homa, toa makamasi mingi.
Na vile sasa kuna mabadiliko ya hali ya hewa kama vile Allan amesema hapa. Najua inawaathiri hata nyumbani pale.
Hospitali tunaenda mara mingi. Sana sana kwa watoto wachanga. Hawa ndio wako na hizo changamoto.
Tunatembea na wataalamu. Wataalamu ambao watakusaidia, watatuelimisha. Lakini kabla tujaanza kazi tunakita hema. Patini dakika kidogo tu tutarejea.
Karibu.
Sawa?
Sawa.
Haya basi.
Nyumba za mabati ni za bei nafuu na ni rahisi kujenga. Siku chache tu na nyumba yako itayari. Shida huwa wakati wa mchana kukiwa na joto jingi, na wakati wa usiku, msimu wa baridi, baridi inaongezeka. Lakini uzuri ni kwamba kuna suluhisho. Shambani tuko naye Mtamu Kililo, mbunifu wa majengo kutoka Mycotile, watengenezaji wa mbinu mpya ya ujenzi na kuhami nyumba dhidi ya baridi na joto. David, uliamua kutengeneza nyumba ya mabati.
Yes. Yes.
Kwa nini uliamua hivyo?
Mabati unaweza pata kwa urahisi.
Naam.
Na vile vile pia ujenzi rahisi sana. Wakati niliona baridi imezidi sana ama joto kingi mchana, nikaweka ceiling. So ikawa at least si mbaya sana.
Na mpaka sasa imekusaidia?
Imenisaidia sana. Ingawaje wakati umeweka jiko ni joto zaidi.
Joto zaidi.
Ukitoa tena tena baridi inaingia.
Aha. Kwa hivyo changamoto bado iko.
Changamoto bado iko.
Mycotile tunatengeneza panel za kusaidia nyumba zenye zimejengwa na mabati isikuwe na baridi sana na isikuwe na joto sana. Inaitwa insulation. Tunaweka katikati ya mabati na plywood. Hiyo inaongeza uzito wa ukuta, so kumaanisha kukiwa na baridi sana nje kama leo, Ukiwa ndani unasikia joto kidogo. Ama kukiwa na joto sana nje, ukiwa ndani haikui na joto sana. Sasa hii insulation tunatengeneza, tunatumia mabaki ya ukulima. Kwa mfano kama kwako vile kuna mahindi hapa, tunatumia vigunzi ama maize cobs. Tunaweza tumia ya kahawa, tunaweza tumia ya sukari ama sugarcane, tunazibond na mizizi ya mushroom. Hiyo yoga tunatumia ama hiyo mushroom tunatumia inaitwa oyster. Hiyo ni mushroom ya kawaida inakuliwa na kila mtu, haina allergy zozote, hata ukiinhale ni mushroom iko sawa. So it is a very safe product.
Mara nyingi huwa tunapata nyuki wakija kuishi kwa nyumba yetu katikati ya ceiling na mabati. Pengine hiyo microtile ukiiweka kwa nyumba, unaona kama pia bado nitapata kupokea nyuki ama
Uzuri wa sasa hizi panel za Mycotile inaingia mwisho kwa mwisho kwa mbao, so inajaza hiyo nafasi kabisa, so hakuna nafasi ya kuingia kwa nyuki ama kwa any other wadudu. But pia vile tumeitengeneza na vile tumeitibu hiyo panel inazuia wadudu wengine pia kuingia kando na nyuki pia.
Hii mambo labda ya ununuzi iko vipi bei labda?
Hii panel ni one of the most affordable, ni rahisi sana kwa market compared na any yenye ungetumia kwa kujenga. Na tunauza shilingi 600 kwa 1 square meter. 600 to 800 depending on how cake it is. Hiyo panel tukiweka kwa room itasaidia kama kwa bahati mbaya kumetokea moto. Hiyo panel iko na vitu za kuzuia moto usisonge, moto usipite kutoka kwa room moja kwenda kwa ingine. Inaitwa chitin ambayo iko kwa hizo fibers za mushroom.
Hii mycelium inaweza tumika kwa nyumba zingine za permanent houses ama yatumika tu kwa nyumba ya mabati?
So kwa nyumba ya mabati inatumika kwa vile tumesema ni mzuri sana nyumba ukimaliza nyumba hausumbuki utatupa uchafu wapi, ni uzuri kwa mazingira. So it is very good kwa hizo nyumba za mabati. Lakini pia kwa nyumba za mawe inatumika kwa vile unaweza itumia bado kwa ceiling, unaweza itumia kwa roof. So nyumba hata kama ni ya mawe, unajua mawe tayari ni nzuri kwa insulation. Lakini sasa kwa mabati bado juu bado umejenga mabati unaweza insulate bado nayo. Lakini pia kwa nyumba kama ofisi, ukijenga ofisi, kugawanya ofisi ama ukijenga accommodation za wanafunzi kugawanya katikati, unaweka bado insulation hapo, unaweza itumia kwa kugawanya. So bado inatumika kwa nyumba permanent bado pia inatumika.
David, hii ni product ambayo pengine unaweza tamani kutumia.
Yes. Ya muhimu sana.
Ehe.
Ya, nimeifurahia.
Bwana Mtamu, twende kazi.
Asante sana David. Tutafanya na wewe hapo tu insulate, alafu utaona nyumba vile itakuwa inakaa ndani tukishaweka hiyo, vile utakuwa unapata hiyo experience ndani ya nyumba.
Karibu sana. Asante Bwana Watamu.
Nashukuru, nashukuru. Asante sana.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mkulima wetu anahitaji nyumba ambayo itamstarehesha katika miezi ya baridi na ya joto, lakini nyumba hii haifanyi hivyo. Mtaalamu wetu ametuletea microtiles za kutosha ili kuhami nyumba yake dhidi ya joto na baridi. Na sasa ukarabati wetu unaanza.
Kamau anapoendelea kuhakikisha mkulima wetu anapata nyumba yenye starehe, nasi tunaamua kuboresha banda la wanakondoo na mbuzi. David ametuelezea kwamba huwa wanakuwa wagonjwa wakati wa baridi, hivyo tumeamua kuwajengea banda kubwa na bora zaidi. Ili kupata faida au hasara kutoka kwa mifugo yako kutalingana na vile unavyowalisha. Ng'ombe wa nyama wanahitaji lishe speshali, haswa kama unawalisha ili waongeze uzito. Tuko naye Erikson Moremi kutoka CKL Africa Limited, wataalamu wa afya na lishe ya mifugo. Nia ya kufuga hawa ng'ombe ni nini?
Ndio chakula chetu, kihitaji pesa ni hawa wanyama, nyama ni hawa wanyama, so wako na faida mingi.
Na nikiwatazama naona ni kama aina tofauti tofauti.
Oh, ndio kisa na maana ulirithi ng'ombe tofauti na ile ulinunua ama ule ulipewa na rafiki. Halafu tunataka kujua ni yupi anaweza stahimili hapa. Tuna challenge ya kiangazi.
Bwana Allan, naona umetengeneza mahali pa kulishia ng'ombe. Nia ya mjengo huo ni gani?
Kuna sehemu kama Kajiado ambaye kiangazi inawaathiri sana na ng'ombe wako na mzuri nzuri ya nyama. So tutaenda huko tunawaleta na kulisha hapa siku 90 ama siku 120, alafu tunawauza. Tumepanda nyasi aina ya Boma Rhodes na Napier grass. Mahindi ikitoka kwa shamba tunapata lishe ingine. So hiyo ndio vitu tunapea ng'ombe yetu.
Kwa hivyo tutatumia hiyo Boma Rhodes, tutatumia hiyo Napier grass na tutatumia hiyo mahindi. Kwa hiyo tutahitaji kuongeza maize germ, tutaongeza bran, tutaongeza sunflower, alafu tuchanganye pamoja na product ya kutoka CKL Africa kutengeneza chakula mzuri.
Tutachanganya hii chumvi na ile chakula ama ni chumvi kando, chakula hii ingine kando?
Unachanganya kila kitu pamoja. Tutachukua huyu ng'ombe wako yule ako na kilo kama 100, 150. Huyu ng'ombe wa kilo 150 kulingana na hesabu anahitaji 3% ya hiyo kilo ya hiyo uzito.
Uzito ya ng'ombe
Kila ng'ombe anapaswa kula takriban 3% ya uzito wa mwili wake kila siku. Kwa ng'ombe wa kilo 150, hivyo ni takriban kilo 4.5 za lishe, lakini ni rahisi kufanya iwe kilo 5 ya lishe. Mgao rahisi wa kila siku ni kilo 2 za nyasi za nepia, kilo 1 ya hay ya Boma Rhodes na kilo 2 za mchanganyiko wa maize germ, wheat bran na uchanganye na sunflower seed cake.
Alafu pia kwa hiyo mix pia tutaongeza Maclik beef gramu 200. Maclik beef inapatia ng'ombe wako madini inayohitajika kwa mwili wa ng'ombe.
Madini hayo husaidia katika ukuaji, kuimarisha mifupa, kuboresha kazi za misuli, kuendesha shughuli za mwili yani metabolism, na kudumisha afya kwa ujumla.
Tuko na bidhaa ingine inaitwa Kupa Kula Nutrition. Tutaongeza gramu 200. Kupa Kula Nutrition ni lishe spesheli iliyoundwa kuweza kuongeza kiwango cha protein inayohitajika kwa ng'ombe kutengeneza misuli, kwa sababu lengo letu ni kufikisha kilo yake kutoka 150 hadi 300.
hadi 300.
Tuko na product ingine inayoitwa Diamond V. Hii Diamond V ng'ombe akikula anaweza kubadilisha hiyo chakula, ndio inatengeneza misuli. Diamond V utaongeza kijiko moja. Hiyo ni lishe ya ng'ombe huyu mmoja.
Moja.
Unaweza kuchanganya vyakula hivi vyote katika chombo kimoja cha chakula na kumpa ng'ombe wako kwa wakati mmoja.
Utakuwa unawalisha asubuhi na jioni. Ndio hapo katikati unataka kuwatoa nje kidogo wakule nyasi, ndio aweze kufika ile kiwango anahitajika kuingia kwa soko.
Wakati ng'ombe wanafurahia mchanganyiko huu, ujenzi wa banda la wanambuzi na kondoo unaendelea vizuri. Sakafu na kuta zimekamilika na sasa ni wakati wa kuweka mabati kwa ajili ya paa.
Kifuatacho baada ya mapumziko. Kuwachanja mbuzi na kondoo wako. Na kwenye Shamba ni Biz tunaangazia masuala ya urithi yanayotishia kuvunja familia.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika sehemu hii tunaendelea kufuatilia drama katika familia ya Musa kwenye kipindi cha Shamba ni Biz. Lakini kwanza kabisa, kinga ni bora kuliko tiba. Chanjo kwa mbuzi na kondoo wako.
Ndani ya nyumba ya David, Kamau sasa anaweka microtiles ili kuhami kuta. Na wakati huo huo,
Paa nzuri huzuia mvua kuingia, lakini chanjo huzuia magonjwa. Kwa hivyo, wakati wajenzi wanamalizia kukarabati banda, twende tukawaangalie mbuzi na kondoo na kuimarisha kinga yao dhidi ya magonjwa. Usipoziba ufa utatengeneza ukuta. Nazungumzia nini? Si somo la fasihi. Suluhisha shida zikiwa ndogo kabla zikuwe kubwa sana. Nazungumzia nini? Chanjo. Ili kujifunza zaidi, tuko na Daktari Ezra Saitoti kutoka chama cha madaktari wa mifugo nchini Kenya. Bwana Allan, soko ya mbuzi na kondoo ni mzuri,
Ndio. Soko always, kila mara ni nzuri kwa sababu watu Kenya hula nyama kwa wingi.
alafu pia kuna maziwa.
Maziwa tu wako nayo na maziwa yao ni mzito na ni dawa.
Bwana daktari, najua bila shaka umekagua hawa mbuzi na kondoo, umeona wakiwa katika hali gani?
Ndio. Nawapongeza kwa sababu naona hata ngozi yenyewe zinametameta na hata afya ya mifugo wako sawa kabisa.
Hebu tuambie changamoto na mbuzi na kondoo.
Changamoto ni kwamba kuna wakati wanagonjeka sana sana, shida ya mapafu, wanahema hema.
Sasa wewe Bwana Allan, wakati unapoona mifugo wako kuna hayo magonjwa, wewe unachukua hatua gani?
Natumia daktari aangalie na azitibu.
Aha.
Yeah.
Basi kabla tukuje kwa daktari, wacha nikuulize tu swali moja Bwana Allan.
Ndio.
Umewachanja mbuzi wako na kondoo?
Tunawachanja mara tatu kwa mwaka.
Mara tatu kwa mwaka.
Lakini tunatumia daktari. Sababu vitu kama minyoo na magonjwa mengine yako na madawa yanajulikana na daktari.
Kuna tofauti ya kuchanja na kuna tiba. Na heri nitofautishe hayo matamshi mawili kwa sababu tiba ni kutibu mnyama ambaye amegonjeka. Chanjo ni ya kuzuia ugonjwa isije ikaingia katika zizi lao ama katika mifugo wake, na huwa inafanywa labda baada ya miezi 6 mara moja ama baada ya mwaka kwa magonjwa mengine. Chanjo inategemea ni ugonjwa gani unachanja ama kuzuia. Kama PPR tunaita peste petite des ruminants. Hiyo ni ugonjwa ambao ni geni kiasi katika nchi yetu, iliweza kuja miaka 15 iliyopita. Ugonjwa huu wa PPR unaambukizwa kwa mifugo kukusanyika mahali moja, wanapokunywa mahali moja, kukula mahali moja, hata kugusana. Na dalili yake, mnyama analia macho, kutoa machozi mazito, pia anatoa makamasi. Naona pia katika mdomo wake kuna vidonda ulcers ambazo ziko ndani ya mdomo wake, na pia anakohoa, na anakohoa kwa uchungu sana kwa sababu virusi hiyo imeingia ndani ya mapafu. Na kisha baadaye pia anahara zaidi, mahara ambayo ni nyepesi sana na iko green ama kijani kibichi sana, na hiyo haina tiba, huyo kondoo atakufa. Ugonjwa wa pili, kuna hii ugonjwa wa vidonda kwa ngozi inaitwa sheep and goat pox, na dalili yake dhahiri ni kwamba anapata hizo vidonda katika ngozi yake, ngozi mzima, na pia anahara na kuhemahema juu inakuwa na ukali katika ngozi yake na kujikuna kuna pia, na hiyo inaleta madhara katika kiuchumi kwa sababu huwezi uza kondoo huyo ambaye kuna madoadoa ama kuna ugonjwa huyo kwa ngozi, hakuna mwenye ataweza kununua. Kwa mbuzi tuko na ugonjwa ambao unaitwa caprine pleuropneumonia ama ugonjwa wa mapafu kwa mbuzi, na hiyo pia inaambukizwa kwa mbuzi anapokohoa ama anapo sneeze, na ugonjwa huo iko na hatari kwa sababu mbuzi mmoja tu anaweza leta ugonjwa katika flock mzima ya mbuzi wengi. Na dalili ya ugonjwa ni kwamba kuna hiyo kukohoa, kwa sababu inaingia katika ni ugonjwa wa mapafu. Kwa hivyo kukohoa kwa uchungu sana na kudhoofika na pia kutokwa na makamasi katika mdomo, kuhemahema sana, kisha ni kifo. Kwa hivyo hayo matatu ndio magonjwa makuu katika area hii.
Daktari, ninauliza hivi, wakati umechanja mifugo wangu, ni lini naweza tumia maziwa?
Kuna muda inaitwa withdrawal period ama muda ambayo hawezi tumia nyama na maziwa ya mfugo huyu ambao umemtibu mwenye mgonjwa. So hiyo mambo ya matibabu, kutibu na antibiotics, hiyo kuna muda ambao huwezi tumia hiyo manini, hiyo maziwa na nyama. Lakini mambo ya chanjo hiyo ni safe kabisa. Unaweza chanja mfugo wako asubuhi ya leo, jioni ukamue ng'ombe wako. Ndio.
Mumeona hiyo faida ya kuchanja?
Sana sana sana.
Mmeturuhusu tuchanje mbuzi wenu na kondoo.
Kabisa kabisa.
Haya, leo tunachanja chanjo gani?
Tunachanja dhidi ya ugonjwa unaitwa PPR pamoja pia na sheep and goat pox ambayo sasa tunatumia hiyo dawa mbili ambayo iko katika chupa moja. Tumaini langu ya kwamba itakapofika mwaka ujao mwezi wa 7, tafutani daktari wenyu wa mifugo aje aendeleze hiyo ratiba ndio muwe katika hali safe.
Wakulima, hakikisheni mnawachanja mifugo yenu dhidi ya magonjwa makuu ya mifugo. Tafadhali wasiliana na daktari wako wa mifugo kuhusu chaguo sahihi ya chanjo zinazopatikana katika eneo lako. Kondoo na mbuzi wa Daniel na Allan sasa wako salama kutokana na ugonjwa wa PPR na ndui ya kondoo na mbuzi, yani sheep and goat pox, kwa mwaka mzima.
Katika nyumba ya Daniel, Kamau anapaka rangi mpya kwenye kuta zilizohamishwa joto kikamilifu. Kazi nzuri, Kamau.
Na sasa Shamba ni Biz.
So, who's she again?
Someone who knows the value of land. Someone very serious. But relax, okay? Relax.
You'll thank me later. Harriet, welcome.
Thank you. You must be Issa?
Yes.
The heir.
Yes. We were expecting you today.
This way.
Issa, who is this?
This is Shani.
Ah, Harriet. Adam has told me wonderful things about the land. I'm very glad that it's up for sale.
Wait, sale? We're not selling.
No. We are still discussing our options. So Harriet's offer will determine which way we go.
No, no, no. Mom, pick up, pick up, pick up, pick up, pick up. Mom, Mom, come to the farm now, now, now.
Excellent soil. It's better than I expected.
Did I mention it's irrigated? Honestly, Harriet, the price we discussed earlier, it was generous.
Generous.
For you. Issa and I talked, and considering the potential of the land, we are raising the price 30% above the original offer.
30%. We'll talk. I want to see the grant of letters first.
Yeah.
What are you doing?
How about you go back to the house and make sure there's tea for our guest?
How about you get off my land?
Adam?
No, lady. Whoever you are, get off my farm. We are not interested in selling. We have not agreed to anything, and we're not interested in whatever figures you're throwing around.
Issa, can you control her?
And you control me.
Wait, relax. Madam, I can explain.
Explain what? How you're selling our land right under our noses? Huh? How? You're not even selling, you're stealing.
Wait.
Can you shut up?
Can you just back off, please?
Because of this thing. You want to throw away a good deal because of this thing.
They didn't.
Hey, hey, wait, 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 who are you? And who invited you here?
I'm a buyer.
Hey! Yeah?
We have been talking about the land and...
A buyer? A buyer of what? Eh? This is my home. A buyer. Woo!
Adam, get your people under control.
Hey! Kwiyama! Woo! Where? Can you get off my land? Get off! Hey! Yeah! Yeah! Hey! Oh! Ah! Okay! Oh!
Hey! What is happening?
Wewe, just ask there what is happening. Wewe, hey, utajua. Leo. Leo.
Annette, have you completely lost your mind?
Eh? Let me tell you. Wewe. Hi! You're trying to sell this home, my home. You're trying to sell this land behind my back. Hey, ni sawa. What you will start by doing,
Let me tell you, it is to leave. Kucheza unacheza. Let me tell you. Can you stop it? Doreen, utatoka. You think really? Stop it! Stop it! Leave my house! Leave! Leave! Toka!
If you'd like more information on any of the issues covered, reach out to us. Call 0711 082606, SMS or WhatsApp 0741 117250.
Kwenye shamba ukarabati umekamilika. Sasa nyumba ya Daniel ina joto na inavutia kweli kweli.
Nahisi vyema zaidi kupitia Michael Tiles ambayo inaweka nyumba inakuwa na kajoto kazuri sana. Wakati kuna joto kingi hautahisi joto, wakati kuna baridi hautahisi baridi. So ninafurahi sana.
Banda la wanakondoo na mbuzi pia limekamilika.
Mtakuta nyumba kubwa zaidi ya kuweka hawa kondoo wengine, maana nimeona ni bora zaidi.
Sasa kondoo na mbuzi wamelindwa ndani na nje.
Sasa wako sawa sawa, wamedungwa, wamehudumiwa na tumeelezwa jinsi ya kuwahudumia kila mara.
Kazi yetu hapa imekwisha. Tutakutana tena katika shamba lingine kwa
Shamba Shape Up.